Semaje? Habari ya wakati huu bwana.
Namshukuru Mungu niko sawa sawa.
Bwana, hongera kwa mchezo mzuri.
Sisi hatukuwa tunahitaji maswali mengi. Swali letu lilikuwa ni moja tu. Ile sare pale Chamazi waliipataje? Hatukuwa na swali lingine zaidi ya hilo.
Na mmefanikiwa kuchukua alama tatu bwana. Mchezo unauzungumziaje?
Ya, mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa ngumu, wamecheza kwenye level yao, wamepambana kwenye level yao, lakini malengo makubwa kwenye mchezo wa leo kwa upande wetu sisi tumeyatimiza. Tunamshukuru Mungu, tunajipanga kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata.
Sawa. Alama nafasi ya 12 hivi sasa, na mchezo unaofuata ni dhidi ya Coastal Union. Mkishinda pale kuna uwezekano kabisa mkasogea mpaka nafasi ya 8. Pengine
Huku tuliko sio kwetu. Kwa ukubwa na ukongwe wa timu yetu, huku tuliko sio kwetu. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha tunaenda pale ambapo tunastahili kuwa kwa ukubwa na branding ya timu yetu. Kwa hiyo nafikiri baada ya michezo miwili mitatu tutakaa sehemu ambayo tunastahili sisi kukaa, sio hapa tulipo kwa hivi sasa.
Sawa, pengine mashabiki wa Pamba ambao walikuwa wamekosa imani na timu yao, una neno gani la kuwaambia hivi sasa?
Sijui kama kuna shabiki wa Pamba ambaye anajua mpira alafu akawa amekosa imani na timu yake. Mpira ni swala la mchakato. Timu yetu ilikuwa ni mpya, imepanda, kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuingia na kutoka taratibu, hatimaye tumeweza kufanikiwa. Kwa kama nikimsikia mtu akawa anasema nimekata tamaa, wakati sisi ambao tuko kwenye taasisi hatujakata tamaa, inanishangaza. Lakini kama mashabiki wana hiyo haki ya kusema ambacho anakisema, lakini wameanza kuona hiki ambacho kimetokea. Mimi nikwambie, sio Dodoma, sio Azam na wengine ambao watafuatia hapa. Yoyote ambaye sasa tutakutana naye anatakiwa ajiandae, ajue kwamba anakucheza na timu ya aina gani, wachezaji wa aina gani, fans namna ambavyo wamejitokeza leo, umeona wamewaboost wachezaji. Kwa morali imeongezeka na tunaamini tutafanya vizuri zaidi.
Maneno machache kumwambia Hasheem Ibwe.
Atabakia kuwa rafiki yangu. Nilimuona Chamazi akisherehekea sare. Leo nimemuona akitaka kutoa machozi CCM Kirumba.
Kwa hiyo wanasemaje sasa?
Mi swali langu niliwauliza, wamenijibu. Mimi swali langu lilikuwa tu jepesi, hata interview usifanye iwe ndefu. Niliwauliza sare ile Chamazi mliipataje?
Mliipataje?
Basi.
Anaitwa Moses William bwana. Kila la heri ndugu yangu.
Shukrani sana.